Hii ni Mtoro TV.
Naam Shekhe, mimi nitakuwa na nukta ya mwisho ambayo tumeona ina trendi sana mitandaoni kuhusiana na pete. Sasa leo tunataka kujua kwa niaba ya watazamaji wengine wanaojiuliza maswali mengi, hebu tueleze chimbuko la ili pete ya Suleimani imetokea wapi? Tupe chimbuko lake.
Asante sana. Swali la kizushi, swali limekaa kiutata utata, swali limekaa kwa kutaka kujifunza.
Naam.
Kwanza, Nabii Allahi Suleimani alikuwa na vyeo vitatu. Cha kwanza alikuwa mfalme, cha pili alikuwa nabii, na cha tatu alikuwa tajiri. Matatu haya Nabii Allahi Suleimani alikuwa nayo.
Naam.
Na kila mtu Mwenyezi Mungu alimpa pawa yake katika manabii kwa namna ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliamua. Kwa mfano, Nabii Allahi Musa alayhi salatu wasalam alikuwa na fimbo. Wanahistoria wa historia wengi wanakubaliana kwamba fimbo ya Nabii Allahi Musa aliipata kwa Nabii Allahi Shuaibu, haikuwa ya kwake. Na historia iko hivi: Nabii Musa alipompiga mtu Misri na kumuua, akalazimika kukimbia kwa ajili ya kujilinda na umauti kutokana na adhabu za Firauni. Alipofika kwa Nabii Allah Shuaibu Madian, sasa hivi ndio Lebanoni. Alipofika katika nchi hii, akafika mahala kisimani, akakuta watoto wa kike wawili wanataka kunywesha mifugo ya baba yao ambaye alikuwa mzee na hayupo pale. Matajiri na watu wenye nguvu wananyanyua jiwe, wanafungua kisima, pananywewa, wanachota maji au wanyama wanakunywa, sababu kile kisima walikubaliana, siku moja wanachota binadamu, siku moja wanachota wanakunywa wanyama. Sasa ulipofika muda wa kunywesha wanyama wa kwao wale mabinti, ikawa pale hawawezi kuwanywesha kwa sababu kuna jiwe na uwezo wa kufunua hawana. Nabii Allahi Musa akaenda kufunua lile jiwe peke yake, jiwe ambalo alifunua zaidi ya watu saba, akalinyanyua peke yake, akawaruhusu wale mabinti wakanywesha. Walipomaliza kunywesha wale mabinti wakaenda kwa baba yao kumwambia, baba, kuna mtu ana nguvu sana kwa tumemwona afu mgeni. Yaani tunavyomuona sio mtu hapa karibuni na tunamuona ni muhitaji. Huenda tukamchukua akawa mfanyakazi wetu akatusaidia kuchunga mifugo na kunywesha wanyama.
Wanyama.
Wale watoto walipomwambia baba yao, Nabii Allah Shuaibu akamwambia kamchukueni, wakaenda kumuita. Wakamleta mpaka kwa Nabii Allah Shuaibu akamhoji maswali. Nabii Shuaibu kwa sababu alikuwa nabii wa Allah na alikuwa mtu mzima na hekima yake, akagundua huyu ni mtu mkubwa, ana kitu. Nabii Allah Shuaibu akamwambia, nataka nikupe kazi ya kuchunga. Kichunga miaka 10, ukimaliza nitakupa mke. Kwa hiyo kazi yako wewe kuchunga miaka 10. Sitaki kueleza upana walivyokuwa wanatembea Nabii Allah Musa alivyotangulia yeye akakataa asiwatangulize wale mabinti, asiwaangalie makalio yanavyotikisika na hivyo, sitaki kuvizungumza.
Na mahalu shahidi.
Naam. Mwisho wa siku Nabii Allah Shuaibu alipokubaliana naye swala la kumfanya awe mchungaji wa wanyama, akamtaka akachague fimbo ya kuchungia. Nabii Allah Shuaibu alikuwa na fimbo ndani mwake kama si 9 12. Fimbo sio moja, 9 ama 12. Musa alipokwenda akaichagua fimbo ambayo alipoichagua ile fimbo hata yeye Shuaibu aliirithi pia ile fimbo. Haikuwa ya kwake. Na ni fimbo inasadikiwa ilitumiwa na baadhi ya manabii kadhaa huko nyuma ambao walirithi ile fimbo. Nabii Allah Shuaibu alayhi salam alipomuona Musa kaichagua ile fimbo na ile fimbo akagundua huyu sio mtu wa kawaida. Huyu ana chembe ya kitu ambacho Mungu amekikadiria kwake. Huyu ni mtu sio wa kawaida. Sasa nini ninachotaka kusema? Ninachotaka kusema, Nabii Allah Shuaibu alayhi salatu wasalam alikuwa amempa fimbo Nabii Allah Musa, fimbo ambayo baadaye Mwenyezi Mungu aliitumia miujiza fimbo hiyo. Kwa hiyo manabii wengi Wanapopewa vitu vya muujiza sio wanakuwa navyo pale kwa pale.
Sahihi.
Vingine wanakuwa wamevirithi au wamepewa. Naeleweka sawa sawa?
Naeleweka Sheikh.
Sasa mfano mwingine kwa Nabii Allahi Suleimani ndo ambao tunaenda kujadili pete aliipata wapi?
Naam.
Suleimani alayhi salamu ni mtoto wa Daudi.
Ndio.
Si nimeeleza sawa sawa?
Mtume.
Mtume wa Mwenyezi Mungu. Na ikumbukwe Daudi ndo sonara wa kwanza duniani. Kwanza hilo.
Ni historia.
Kwenye historia sonara wa kwanza duniani ni Daudi. Kwa sababu Daudi ndo mtu wa kwanza aliamrishiwa chuma. Surat Al-Hadid inaonyesha vizuri Mwenyezi Mungu alivyomwamrisha kukifinyanga chuma kwa njia anayotaka na kufanya helmeti za mavazi ya vita pamoja na mishale na mikuki.
Sahihi.
Kwa Nabii Allah Suleimani amekuwa kwenye nyumba ya masonara. Amekuwa kwenye nyumba ya watu wenye uwezo wa kuchonga vitu. Kuchonga vitu.
Ndio.
Na pete ya Nabii Allah Suleimani ilikuwa ya chuma. Haikuwa pete ya silver, ilikuwa ya chuma. Isipokuwa ile pete yake ilikuwa na herufi 7 zinazobeba majina ya Mwenyezi Mungu. Kwa historia hii tu ya kuwa yeye kwanza amezaliwa katika familia ya masonara, maana ile pete sio ya kuokota, ilitengenezwa ndani ya familia.
Ndio, sahihi.
Tumeelewana sawa sawa?
Nakupata.
Pete ilitengenezwa ndani ya familia. Isipokuwa haikuwa pete kama pete. Ile pete iliongezewa vitu kwa sababu ndani yake ilikuwa na majina ya nani? Ya Mwenyezi Mungu, ambayo majina yenyewe yaliandikwa kwa herufi moja moja linalobeba lile jina. Sio nimeeleweka sawa sawa?
Naeleweka.
Na katika mafundisho ya dini, katika mafundisho ya dini, katika elimu ya tiba, majina ya Mwenyezi Mungu huwa yanatumika kwa herufi.
Naam.
Kwa mfano, Al-Fatahu, Fatahu ni kufungua.
Ndio.
Fatahu herufi yake ya kwanza ni fei. Sawa?
Ndio.
Sasa badala ya kuandika ya Fatahu, ya Fatahu, ya Fatahu, sawa sawa?
Ndio.
Ukiandika hii Al-Fatahu kwa idadi ya hesabu ya namba, kama nitakuwa sikwenda sawa sawa, namba yake ni 490. 490 kama sikosei, balansi yake.
Ndio.
Hesabu yake ya namba. Wataalamu wakafundisha badala ya kuandika ya Fatahu 490 au 390 kama hesabu itakuja vizuri, zile fei ndo naziandika 390.
Kuwakilisha kwamba neno Fatahu.
Unaziandika zile fei 390 ama 490 kwa hesabu, nimesahau kibinadamu.
Kwa idadi ya herufi.
Hesabu kwa idadi Sasa unaziandika zinatumikaje? Unaziandika zile fei zote zile 400 na sawa?
Ndio. Ndio.
Ambazo zinawakilisha jina la nani?
La Mwenyezi Mungu.
La Mwenyezi Mungu. Alafu zile unaziandika kwenye chombo kwa zafarani. Alafu unaweka miski. Unaweka maji. Alafu mtu anaoga. Yule ambaye kafungwa titi titi mambo yasiende, hicho tayari umemfungua. Yaani umemsaidia kufanya nini? Kufungua. Lakini hapo umemtumia kumfungua kwa jina la nani?
La Mwenyezi Mungu.
La Mwenyezi Mungu. Ila hukuliandika ya Fatahu, umeandika fei peke yake. Ila fei umeziandika kwa idadi ya 490 ama 390 kwa hesabu ilivyokuja.
Ilivyokuja.
Sasa nataka niseme wataalamu wa tiba katika swala zima la kutumia majina ya Mwenyezi Mungu wamefupisha. Sapeti ya Nabii Allahi Suleimani ilitengenezwa na binadamu, kwa sababu Mwenyezi Mungu hakuna muujiza ipo, lakini michache iliyotoka moja kwa moja mbinguni, kama vile Chakula cha wana wa Israeli, chakula alichokula Nabii mama ya Mariamu, hivyo vilitoka mbinguni moja kwa moja. Lakini vingi katika kufanyia kazi Mwenyezi Mungu alitumia vitu vya kawaida. Kwa mfano, Nabii Allahi Isa si alifufua?
Ndio.
Lakini Nabii Allah Isa alifufua kwa kutumia fimbo. Isa alikuwa na fimbo. Na miujiza yote ya kufufua aliyoifanya alitumia fimbo. Alikuwa akimgusa mtu kwa fimbo anapona mbaranga. Akimgusa maiti kwa fimbo anainuka. Anapiga kwa fimbo kisha anasema simama kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Kuwa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Alitumia fimbo. Lakini sio kwamba Isa ile fimbo alitoka nayo mbinguni, ujue.
Ndio.
Ni miti hii ya duniani, isipokuwa Mwenyezi Mungu alikadiria ile miti ikabadilika. Hapa tunataka kujifunza nini? Hapa tunataka kujifunza elimu ifuatayo, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila kitu alichokiumba duniani ni cha kawaida, lakini kinapopata ziada ya mtu mwenye taaluma na kibadili kuwa sio cha kawaida.
Naam, naam.
Mchawi anaweza kutumia mchanga akakuloga, kwa sababu mchawi anaweza kutumia mchanga kukuloga. Mchanga huu ulipokanyaga au kivuli au ulipokaa, akiukaa akiupiga mandingo, wewe unaathirika. Sasa ushakaa ushaondoka, unachawikaje? Unachawika kwa sababu kile kitendo cha kutumia mchanga kwenda kuufanyia mabaya pale anapokusudia, pale anazaliwa jini, anakuja kuleta madhara kwako. Yaani anapatikana jini pale, anatumikia ile dawa iliyopo pale, yale mavumba yaliyopo pale, na yuko tayari kutumika na kuamrishwa chochote afanye, na akija kwako analeta madhara.
Ndio.
Kwa hiyo vitu vyote vya duniani vinaweza kubadilika kikawa kizuri au kibaya kulingana na mwana taaluma. Niliwahi mimi kutoa story. Yuko shekhe mmoja alikuwa anaitwa marehemu Sheikh Suleiman Takadiri, maarufu sana. Wakati wa Mwalimu Nyerere. Ni katika watu waliotafuta uhuru. Marehemu Sheikh Suleiman Takadiri alikuwa anaishi hapa hapo wapi hapo Bagamoyo. Marehemu Sheikh Suleiman Takadiri ashawahi kupelekewa, ashawahi kwenda mtu kwake wakati wa Mwalimu Nyerere, mkurugenzi anataka kufukuzwa kazi kwa sababu ya fitina iliyotengenezwa chini yake. Wakati anamuombea dua alimwambia achukue mchanga wa nyayo alizokanyaga. Ukachukuliwa mchanga ukaletwa akachoma kichetezo, akasoma Kul Allahu 11 na alichokijua yeye, kisha akamwambia yule mchanga akawa anachoma juu ya moto, alafu ambiwa maliza nenda, akamwambia sasa ndo dua yenyewe, ambia kwani wewe uamini Qur'ani? Kama hutaki nenda, mimi nishamaliza. Mimi hii tuambia sasa kama hutaki nenda. Akatoa yule bwana pesa kumpa marehemu. Marehemu amwambia mimi sichukui pesa kwa sababu nimemuomba Mungu, nichukue pesa mimi ndo ninayefanya. Wewe nenda, ukifanikiwa utarudi. Yule bwana anarudi, badala ya kufukuzwa kazi na Mwalimu Nyerere, yule bwana akachekewa na Mwalimu Nyerere. Mwisho wa siku uchunguzi ukafanyika, ikaonekana wa chini yake ndio alifanya mipango ya kumfukuzisha kazi, akafukuzwa wa chini wake. Na wengine waliofanya ile mipango ya kumpotezea mwenzao kazi. Sasa nataka niseme, unaweza leo kuona mchanga, lakini mchanga unaweza kuwa kitu kikubwa sana. Mchanga unaweza kudhuru, mchanga unaweza kunufaisha. Majani yanaweza kudhuru, majani yanaweza kunufaisha. Chochote kile kinaweza kudhuru au kunufaisha. Cha msingi ni wewe umefundishwaje kukitumia, kwa halali au kwa haramu. Sasa swali linapokuja kwamba Suleimani pete yake alitoa wapi? Alitoa kwa kawaida tu, wala hakushushiwa mbinguni. Isipokuwa iliongezwa kitu baada ya kuandikwa maneno ya Mwenyezi Mungu. Na yule alikuwa nabii, alikuwa anafundishwa cha kufanya. Na ukitaka kuamini pete ilikuwa na ukweli na ukubwa katika utendaji wa kazi. Jini alipofanya hila jini akaichukua ile pete. Nabii Suleimani alikaa siku 40 hana thamani, alikuwa mpaa samaki feri. Kapaa samaki siku 40 Nabii Ibrahim, Nabii Suleimani. Hana, kwa sababu yule jini, ile pete ilikuwa Nabii Suleimani haingii nayo chooni kwa sababu ina majina ya Mwenyezi Mungu. Na alikuwa akivaa katika kidole chake cha mkono wa kulia. Alipompa mkewe, kumbe yule mkewe ni katika nguvu ya maifriti, ni mashaitani katika majini, yeye alikuwa hajui. Yule alipokuja yule jini mwenzake akamnyang'anya ile pete, abadili sura ya Nabii Suleimani, akachukua ile pete akaivaa. Alipoivaa kila kitu kikamtii. Suleimani anatoka chooni akuta ile pete haipo, anaomba pete, anambia mimi sio mume wangu, mume wangu mimi nimempa pete tayari. Yule jini kishavaa sura ya Suleimani na tayari anaendelea kufanya huduma na kuisimamisha nchi. Siku 40 bwana mkubwa akaenda kupaa samaki tafuta hela ya kula. Feri.
Akakaa feri anatafuta hela kula siku 40. Siku ya 40 ndio Mwenyezi Mungu anamrudishia ufalme baada ya Asif ibn Balkhia kugundua kwamba huyu sio jini. Alipomtabiri mbele ya mkutano kwamba huyu sio nabii Suleimani, huyu ni jini, afiriti, ana kadha ana kadha ana kadha ana kadha. Nini kilichotokea? Yule jini alitoka pale akakimbia baharini, akavuta pete, akavua pete akaitupa kwenye maji na akapiga baharini. Ile pete ikanaswa na samaki ikamezwa, samaki akavuliwa na mtu. Yule mtu alipokuwa anakwenda kupaa samaki kwa kazi za kupaa samaki apate chochote, akapata samaki mmoja si wawili, akapasua ndani na kuta ile pete, Nabii Suleiman ndo anakwenda kuivaa. Lakini nani aliitumia ile pete? Nani aliivaa ile pete? Ni afiriti minal jinni, afiriti minal jinni.
Min aljanna.
Na angalia Qur'ani ilivyofasaha kwa lugha, haikusema minal shaitani, afiriti minal jinni, mkorofi katika majini, sio kafiri wala shetani, haikutumika hilo neno. Kwa sababu watu wasije wakafikiria yule nabii aliyechukua unabii pale alikuwa kafiri. Hapana, ni mkorofi katika majini, afiriti minal jinni. Yaani ni mmoja kati ya majini wakorofi ambao walikuwa wana uwezo wa kufanya.
Korofi na
Unajua, nikisema ukorofi labda niseme kitu kimoja.
fujo.
Lugha nzuri iliyotumika pale ni hapa. Serikali si inatawala? Ndani ya serikali si kuna wanachama wa Chama cha Mapinduzi? Na wao si wanachama?
Wapinzani.
Lakini wale wale wanachama wa Chama cha Mapinduzi wenyewe wale wako maafiriti. Sio mpinzani, yani sio Chadema, sio Kafu, sio TLP, si muasi.
Au tunahitaji waasi.
Afiriti ni mkorofi. Yani yumo ndani ya chama, lakini zile sera zake mpaka ujiulize, huyu jamani mpinzani? Si mkereketo. Nikisema mkereketo ni akipenda chama. Yani anapingana na sera za ndani ya chama, lakini yuko ndani ya chama. Yani kuna vitu ya kubaliani navyo. Huyo ndo mkorofi. Yani nyinyi mkipangana nasema hilo mimi sikubaliani nalo. Huyo hao ndo wanaitwa Kiswahili kizuri ndo wakorofi.
Korofi.
Yani mnakubaliana jamani tufanye 1 2 3, kitoka kwenye Samiri sikubaliani nayo. Hata humu bungeni wako wabunge akisema sasa jamaa mbona kama mpinzani hivi? Lakini ndani ya CCM. Sio, umeelewa? Sasa maafiriti ni watu ambao wakorofi, ni majini wakorofi. Ni katika majini waliokuwa wakimtii Suleimani, lakini walikuwa wakorofi. Sababu Suleimani hakuwa anatumia majini makafiri. Majini wote waliokuwa wanatumia Suleimani katika shughuli zake na maisha yake ni wale waliokuwa wakimtii Mwenyezi Mungu, si makafiri. Sababu Suleimani hawezi kumtumia shetani kwenye kazi zake.
Na wala yule jini baada ya kuchukua ile pete alikuwa hatumii kwa uovu. Ina maana kuitumia kwa masuala ya uovu, kumwasi Mungu.
Alifanya kutekeleza yale yale makazi aliyokuwa kazi zile zile alizokuwa akifanya Nabii Suleimani. Ila Mungu alimtiani kitu kimoja na shetani. Si sio mwenyewe. Ilikuwa usiku akifika kwa wale wanawake akitaka kulala naye anamkuta ana bleed. Yuko kwenye hedhi, kwa hiyo hamumunyi ubuyu. Yaani Mungu hawezi kuruhusu shetani atembee na mke wa mtume au mtu yeyote atembee na mke wa mtume.
Mtume.
Ndio alichokifanya. Afiriti minal jini akawa hawezi hilo. Sasa yule mwenyewe alipokuja kugundulika kwamba ama washanijua, akachomoa akakimbia. Kwa hiyo niseme tu katika hali ya kawaida pete ya Nabii Suleimani ina siri kubwa na ni katika pete ambazo Mwenyezi Mungu alizitia baraka. Lakini si pete ya Suleimani. Wako watu wana vitu vingi katika historia ambavyo wenyewe wamevifanya na vile vitu walivyovifanya vimeleta maajabu katika dunia. Si pete tu, viko vitu vingi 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 vingi. Watu tu wamekuwa na ile kutokuelewa kwamba Dr. Sulle anasema pete inaweza kusaidia mtu ikafanya akapata maisha mazuri. Pete haiwezi kama pete. Na hili nimelisema mara nyingi na nitalisema.
Ndio.
Yaani pete tu ikikaa hivi haiwezi. Ila ikitengenezwa inakuwa si pete tena, inakuwa kitu kingine. Ndio kweli nilichokisema. Fimbo inaweza kuwa fimbo kama kawaida, ikitengenezwa inakuwa kitu kingine.
Ina kitu kingine.
Pete inakuwa pete kama kawaida, ikitengenezwa inakuwa kitu kingine.
Kingine.
Na ile pete au ile fimbo sio wewe unaweza kuifanyia kazi. Wewe ukipewa uwezi. Yule aliyekuwa anajua njia zake ndio akiitumia inafanya kazi.
Naam.
Na ukitaka kuamini hilo, wakati huu wa Nabii Isa, huu wakati wa Nabii Isa, kisa cha Nabii Isa.
Nabii zama zetu za Nabii Isa.
Nisema Nabii Isa alikuwa na fimbo ya kufufulia watu.
Kulia watu.
Kuna mwanafunzi wake mmoja aliwahi kuiba, anaitwa Yahudha. Maarufu sana katika visa, Yahudha. Alivyoona Isa ana fimbo anaweza kupiga mtu papa akafufuka, aliiba ile. Wako safarini akaiba, alafu akamkimbia Yesu.
Kaenda akafika kwenye mji jamaa. Alipofika kwenye mji akakuta mtoto wa mfalme anaumwa. Taabani, hali mbaya. Lakini mfalme katoa sharti, jamani, huyu mtoto wangu atakayemfufua mimi nampa hela na nusu ya utajiri wangu nampa. Bwana kaona yule jamaa si anapigaga kichwani. Kwa jamaa si anapigaga kichwani. Alichokifanya yule bwana, akachukua ile fimbo, akaenda kwa yule mgonjwa, akamkunguta kichwani.
Kamlamba.
Wa ya kwanza, wa ya pili, kanyoka. Kafa. Kafa bwana. Mfalme sasa pumbavu sana. Mimi nasema anayemponesha nampa zawadi, wewe umeniulia mwanangu, anyongwe.
Umeua. Allah.
Anyongwe. Kisa kikapangwa yule bwana afanye nini?
Anyongwe.
Anyongwe. Wakati kisa kimepangwa yule bwana anyongwe, siku iliyopangwa yule bwana kunyongwa, yule bwana akachukuliwa akapelekwa kwenye eneo la watu wengi, sasa wamtie msalabani, wamnyonge, kwa sababu hukumu yake ilikuwa lazima atundikwe msalabani auawe.
Anyongwe. Naam.
Wakati anasubiriwa kupelekwa msalabani auawe, mara Isa naye anatokea katika ile eneo na ile fimbo anamuona nayo yule mtu.
Naam. Naam.
Mwisho wa siku kikatokea nini? Hiyo nitakuja kuifundisha siku nyingine.
Inshallah.
Hii tuiachie hapo. Yaani hapo ndo ibakie mwisho. Yule bwana aliyempiga kichwa mtoto wa mfalme yule ambaye kamuua badala ya kumtibu, alipopelekwa sasa akauawe, nini kilitokea? Nitaifundisha darasa ijayo. Watu kwanza waende wakapate pause ili wajue kwamba kitu chochote cha thamani kinakuwa na nguvu na mwenye nacho. Wewe kama huna nguvu nacho huwezi kufanya chochote.
Naam.
Kwa hiyo uharamu au halali unategemea na kitu ulivyokiandaa na namna unavyokitumia.
Kitumia.
Uandaaji na utumiaji ndio utazalisha halali au haramu.
Naam.
Mahindi ni chakula, pumba za mahindi ni chakula, lakini ukiziloweka zinatengeneza gongo.
Naam.
Kwa hiyo utaamua wewe mahindi utengenezee uji ili utengeneze lishe, au kachachue utengeneze gongo, pombe ya kangala unywe. Sasa ukisema tu mahindi haramu, lazima utueleweshe haramu kuyatengeneza gongo au haramu kutengeneza uji. Si nimeeleweka?
Ndio.
Sasa msiharamishe visivyoharamika, vingine havifai.
Ndio.
Na watu hawaharamishi vitu kwa kukisia na kupanga kwa kufananisha kwamba hamna kila shetani, kila jini ni shetani tu.
Ndio.
Uongo, sio kila jini ni shetani. Majini wengine ni wema na wanamtii Mwenyezi Mungu na wanamwabudu Mwenyezi Mungu.
Wema wengine wao.
Wama khalaqtal jinna wal insa illa liya'buduni, hatukuwaumba wanadamu na majini ila wapate kuniabudu.
Illa.
Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na wapenzi wa Mtoro TV, naona kama Sheikh alivyohitimisha katika jambo zima la kuhusiana na majini, jinsi walivyokuwa, uanzilishi wao, walivyoishi na wanadamu kama wanaweza kuwatumia na kutoweza kuwatumia, na kama wanatumiwa kuna malipo wanaopewa. Yote tumeyapata kutoka kwa Shekhe. Lakini tukaangalia pia dalili za mtu ambaye alokumbwa na jini au mtu ambaye alokumbwa na uchawi, alokumbwa na hasad, na Shekhe kataja dalili zote 50, lakini anazo nyingi. Kwa yule mwenye kuhitaji anaweza akatembelea na namba za simu, nadhani ameshazitoa. Wabillahi tawfiqi, na tunahitimisha na kuhusia usisahau kusubscribe channel yetu ili kuendelea kupata mengi yaliyo mazuri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hii ni Mtoro TV.